Karibu kwa taarifa zetu. Jina langu ni Mashirima Kapombe na mtangazaji wa ishara ni William Sila. Maswali yanazidi kuongezeka nchini kuhusu madai ya kanisa Katoliki kwamba chanjo inayotolewa nchini dhidi ya maradhi ya pepo punda inaendeleza njama fiche. Leo wawakilishi wa kanisa hilo wamefika mbele ya kamati ya bunge kuhusu afya na kushikilia kauli zao kwamba watafiti wao wamethibitisha kwamba chanjo hiyo ina kemikali inayoathiri uzazi. Saida Swale alihudhuria kikao hicho na kutuandalia taarifa ifuatayo.
All right.
Wakifika mbele ya kamati ya bunge kuhusu masuala ya afya, viongozi wa muungano wa kanisa Katoliki walikuwa tayari kuchangamsha mjadala kuhusu chanjo dhidi ya pepo punda, wakisisitiza kuwa sindano hiyo inayotolewa na shirika la afya duniani kupitia Wizara ya Afya ina walakin.
Is there a tetanus crisis in Kenya? If so, if this is so, why has it not been declared? Why does the campaign target women of 14 to 49 years? Why has the campaign left out young girls, boys, and men, even if they are all prone to tetanus? In fact, boys and men are more prone to tetanus infection than their female counterparts.
Swali ibuka sasa ni kwa nini chanjo moja ipelekwe kwenye maabara moja lakini matokeo yake yawe tofauti?
There is this laboratory that is testing the same specimen with the different people and giving different results. For sure, I think that is where our concern is.
Two opinions filed by two different doctors, and apparently these opinions seem to differ. There is always need to get a third opinion. And I think in this particular situation, I honestly support the idea of a joint testing. That is equally important, and I think that is what is likely to get rid of all these suspicions amongst our people.
Chanjo hiyo inayotolewa kwa wasichana wa umri wa miaka 14 hadi wanawake wa miaka 49 na imeratibiwa kusambazwa katika wilaya 60 tofauti nchini kwa sasa.
The laboratory tests on the sampled files were carried out at the Nairobi Hospital here in Kenya, Mater Hospital here in Kenya, Path Care here in Kenya, Mediplan Dialysis Centers again here in Kenya, and Lachet Kenya, and also in South Africa. All the laboratory investigations for all the sampled tetanus vaccine files tested positive for the beta HCG.
I just want you to clarify whether the vaccine which you are using in your health facilities is the same patch P12.
The vaccine that is used for the campaign is not from the ministry, is from the World Health Organization. And this should be clear.
Okay.
Number two, that World Health Organization does not even use the staff employed by our government or the churches to do the vaccination.
Okay. And we want a thorough investigation so that we get the bottom of this issue, so that if the medical doctors and the professionals who are surrounding the cabinet secretary have misinformed him, then they should be able to take the responsibility.
Saida Swale, KTN Leo.